But we can start from somewhere.
Naam, huku hayo yakijiri, madaktari katika kaunti ya Isiolo wameanza rasmi mgomo wao baada ya kukamilika kwa makataa siku 21 yaliyotolewa kwa serikali ya kaunti hiyo. Mgomo huo ulioanza jana jioni ulitangazwa na maafisa wa muungano wa madaktari KMPDU tawi la Mashariki kufuatia kile walichokitaja kuwa serikali ya kaunti ya Isiolo imeshindwa kushughulikia masuala ya muda mrefu yanayoathiri wahudumu wa afya. Akizungumza wakati wa kuanza rasmi kwa mgomo huo, mwenyekiti wa KMPDU tawi la Upper Eastern, Daktari Kananu Kubai alisema uamuzi wa kusimamisha kazi zao ulifikiwa baada ya juhudi za mara kwa mara za kushirikisha serikali ya kaunti hiyo kutozaa matunda na kugonga mwamba. Alisema madaktari wa Isiolo wamevumilia miezi ya kucheleweshwa kwa mishahara, kutotumwa kwa makato ya kisheria, vitisho na mazingira duni ya kazi.
They called us for a meeting, which we feel that did not go anywhere in resolving the issues that we have raised to lodge the following complaints against Isiolo County government. So the first issue that we have is there is no redesignations and promotions in this government. We have doctors who have stagnated in the same job group for more than 10 years. And we have doctors who've been working tirelessly serving the residents of Isiolo County with no promotions and with nothing to show for the labor and for the work in which they do. And then another issue that we have with the county government of Isiolo is that they have a perpetual delay in payment of salaries.